Ni ile wa ndugu zetu hapa wataweza kuambia wasikilizaji wetu, kwa kuwa kila mara tunaongelea juu ya mtume na tunaongelea juu ya watume, tunaongelea juu ya Bwana Yesu, tunaongelea juu ya Mtume Muhammad. Ya Bwana Yesu vile vile watu wote wanajua kwamba ilitabiriwa, na kwa leo tunataka tujue, je, Mtume Muhammad naye kuzaliwa kwake kulitabiriwa ndani ya Biblia au na ndani ya Qur'ani? Nitaweza kuwapatia nimero yetu ya telefoni. Kabla niwapatie nimero ya telefoni, nitawajulisha kwamba mwenye kwa ngambo ya pili kwa ufundi ni ndugu Isaac Balezi, ni yeye anatupeperushia kipindi hiki, na mimi ni Mama Agnes Sefu, niko hapa mbele ya microphone kwa kuongoza kipindi hiki. Nitawapatia nimero yetu ya telefoni ambayo mtaweza kutumia ujumbe au unaweza tu kuita kwa kuweza kutuongezea kwa yale tuko tunaongelea hapa. Nimero yetu ni 097 75 20 415, 097 75 20 415. Hii ni nimero ya kuweza kupana ujumbe au unaweza kuita. Kwa dakika 10 ya mwanzo nitampatia ndugu yangu Dr. Sule kwa kuweza kujulisha wote ambao wako wanatufuata katika mji wetu wa Goma na nje ya Goma. Je, kuzaliwa Mtume Muhammad ilitabiriwa ndani ya Biblia hata na ndani ya Qur'ani?
Asante sana mama mwenyekiti, Mama Agnes Sef, kuweza kunipa dakika zangu za mwanzo kabisa ili niweze kuzungumza utume wa Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu na rehma na amani zimteremkie yeye mtume aliyekuja kuwatetea manabii wote waliotangulia, naye si mwingine ila ni kiombezi wa umma Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ambayo leo ndugu zetu wasiokuwa Waislamu, baadhi yao wachache sana wasiokuwa na elimu ndio wanakataa utume wa Nabii Muhammad, lakini ambao wamezinduka kielimu, wamezinduka kabisa, elimu zimepanda juu, wao tayari wameshaukubali na kupokea utume. Lakini bahati mbaya katika mji wa Goma na kando kando, kama ulivyozungumza, wachache sana kabisa ambao elimu yao iko finyo ndio bado hawajakubali utume wa Nabii Muhammad. Sasa kwa dakika hii mchache kabisa nitajaribu kuizungumzia mada hii kadiri vile atakavyoniwezesha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nitakuombea ndugu zangu wasikilizaji, mnitege sikio kwa makini kunako kipindi chetu hiki Jua Ukweli wa Neno inayopatikana katika mji wetu wa Goma, Radio Simba FM. Je, Muhammad katabiriwa katika Biblia? Na wale wachache sana kabisa ambao hawajakubali utume wa Nabii Muhammad, ikiwa wanakataa kwamba mtume si mtume wa Mungu, wanatoa baadhi ya dalili fulani fulani ambazo dalili hizo si za kimsingi. Na moja katika dalili wanakuja kutuambia kwamba takriban katika Biblia manabii wote wako na jina zao zimepatikana katika Biblia. Lakini bahati yao mbaya, kwa elimu yao finyo sana, wanasema mbona tangu mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo hatujawahi kupata jina la Muhammad katika Biblia? Hiyo inakuwa njia mojawapo ya wale wenye kuwa na elimu ndogo sana ya kuja kumpinga Muhammad kwamba si mtume wa Mungu kwa sababu jina lake halipatikani katika Biblia. Haya ni maneno madogo sana ambao wameipatia nguvu na ikawa njia au sababu ya wao kumkataa kiongozi wa umma Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini kupitia redio hii Simba FM, tunamwomba Mwenyezi Mungu awajalie wafanyakazi wote wa Radio Simba FM kwa kuweza kutupatia muda huu, kwa sababu ni njia mojawapo. Baadhi ya watu watangalia ni muda mdogo, lakini kwa laiti malipo ya kuwalipa tungeyapata, kwa sababu ni kitu muhimu sana ambacho kinasaidia watu kutoka katika ujinga na kufata nuru ya manabii. Lakini kama watadai kwamba Muhammad si mtume wa Mungu kwa sababu jina lake halipatikani katika Biblia, na mimi nitasema laiti tungekuwa na imani ndogo na imani ya ukafiri ya kule kuwapinga manabii, na sisi Waislamu tungesema kwamba Bwana Yesu si mtume wa Mungu kwa sababu jina lake halipatikani katika Biblia. Naamini wasikilizaji na mapasa wenye kuaumu wanashtuka. Hivi Dr. Sule sasa umechanganyikiwa. Hivi Yesu jina lake halipatikani katika Biblia? Wanaanza kujiuliza. Pengine itakuwa fimbo ya kutaka kunisimamia kwamba Dr. Sule sasa ameisha. Leo anasema Yesu jina lake halipatikani katika Biblia. Nasema ndiyo. Ninaposema Yesu jina lake halipatikani katika Biblia, na maana hivi Biblia imegawanyika katika sempuli mbili. Kuna Agano la Kale na kuna Agano Jipya. Agano la Kale hutopata jina Yesu. Hutopata jina Yesu. Kwa hiyo kama watasema Muhammad si mtume wa Mungu kwa sababu jina lake halipatikani katika Biblia, kumbe maadamu Yesu jina lake halipatikani kwenye Biblia ndani ya Agano la Kale, ina maana Bwana Yesu naye si mtume. Lakini sisi Waislamu hatuwezi kuwa na imani chafu kama na hiyo.
Yesu ni nabii wa Mwenyezi Mungu, na ikiwa jina lake alipatikana katika Agano la Kale ni kwa sababu Yesu alikuwa bado hajazaliwa. Lakini kwa kuwatosha ndani watu ujinga na ignorance ya kutaka kupinga mtume au kwa sababu jina lake alipatikana katika Biblia, na Yesu hivyo hivyo kwa kutaka kumpinga baadhi ya watu ambao hawatakuwa na elimu kwa sababu jina lake alipatikana kwenye Agano la Kale, mimi nitasema hapana, Yesu ni nabii wa Mungu, mtakatifu wa Mungu aliyetumwa na Mwenyezi Mungu. Sasa Mwenyezi Mungu wa kutosha watu katika ujinga kama na huo, ikambidi sasa katika Biblia kwenye Agano la Kale Bwana Yesu atabiriwe. Kwa kudhihirisha utume wa Yesu ikabidi Bwana Yesu atabiriwe. Na kama alitabiriwa, alitabiriwa kwa nini? Isaya 11:1.
11:1 kitabu cha Isaya
Ndiyo.
11:1 cha Isaya mwana wa Amozi inakuja ikisema 11:1, basi likatoka chipukizi
Kitabu cha Isaya. Ndiyo. Aha. Basi litatoka chipukizi katika shina la Yese.
na tawi litakalotoka katika mizizi ya litazaa matunda, na Roho ya Bwana atakaa juu yake.
Ndiyo. Ndiyo. Aha. Unasikia? Huyu ni kitabu cha Isaya, ni unabii. Unabii huu bila shaka kwa wenye kuwa na elimu, unabii huu unamhusu Bwana Yesu. Nabii Yesu au Isa ndiye katabiriwa katika andiko hili, kwa sababu andiko linasema litatoka chipukizi katika shina la Yese. Hakutabiriwa Yesu kwa jina Yesu, bali ametabiriwa kwa ishara kwamba atatokea, na atakapotokea roho ya Bwana itakuwa juu yake. Na kweli Yesu alipotokea, ukisoma katika kitabu cha Mathayo 12:10, Matendo ya Mitume 12:18, inaonyesha kabisa kwamba roho wa Mungu ilikuwa juu ya Yesu. Kwa hiyo Yesu ametabiriwa kwa ishara, hakutabiriwa kwa jina Yesu. Lakini Yesu alipozaliwa sasa, ndio kwenye Agano Jipya jina lake likafanyejwe? Likaandikwa, kwa sababu amezaliwa. Na Mtume Muhammad kama wanavyodai wasiokuwa Waislamu, wanajua kwamba Biblia ndicho kitabu kilichotangulia Qur'ani, na Mtume ndiye aliyekuja na Qur'ani nyuma kabisa. Hivyo ndivyo watu wanavyojua. Sasa Mtume katika Biblia jina lake alingepatikana au sio muhimu kupatikana katika Biblia, ni kwa sababu Mtume Muhammad alikuwa bado hajazaliwa. Sasa kwa kuonesha wale ambao watakokuja kumpinga Muhammad kwamba si mtume wa Mungu kwa sababu apatikane jina lake katika Biblia, basi Mungu akasema hivyo kukataa kwenu ni uongo, ikabidi atabiriwe. Isaya 29:11-12. Twende haraka haraka msomaji.
29:11 12
Sumeshaisikia 29:11-12.
inakuja ikisema, na maono yote yamekuwa kwenu kama maneno ya chuo
Inasemaje hiyo? Aha. Unasikia, na maono yote yamekuwa kwenu kama maneno ya chuo kilichotiwa muhuri
kilichotiwa muhuri, ambacho watu humpa mtu aliye na maarifa,
ambacho watu humpa. Mtu wanapewa chuo. Chuo manake ni kitabu katika unabii wa Isaya. Chuo hicho, kitabu hicho kinapewa mtu au nabii aliye na maarifa, bimaana anajua kusoma na kuandika.
wakisema, tafadhali ukisome hiki.
Ndiyo. Tafadhali kisome hiki.
Akisema, siwezi, kwa kuwa kimetiwa muhuri.
Ndiyo. Aha. Unasikia? Endelea na aya.
Kisha chuo hiki akapewa mtu asiye na maarifa, akaambiwa kisome hicho, kisome hicho tafadhali.
Aha. Ndiyo. Akaambiwaje? Aha. Aha.
Akasema, sina maarifa mimi.
Ndiyo. Ah, basi. Hii ni unabii mkubwa sana ambao ndugu zetu wasiokuwa Waislamu, naamini aya hii itawapiga chenga sana. Itawachenga sana kabisa. Na watu watakuja kuzuazua kitu ambacho hakimo ndani yake. Nitamwomba Mungu awasaidie waweze kurudilia ile andiko ili niweze kuwakanyanga vizuri, nifinye elimu yao kabisa, niikamate kama makaratasi na nitupe chooni. Andiko nasema chuo kimepewa mtu au nabii mwenye kuwa na maarifa, akwambia kisome, akasema sijua kusoma. Na kwa sababu sijua kusoma ni kwa sababu kitabu hicho kimetiwa nini? Kimetiwa muhuri. Kitabu hicho kikahamia kwa nabii wa pili, kikaambiwa kwamba tafadhali kisome kitabu hicho. Yeye akasema mimi laiti ningekuwa najua kusoma ningekisoma, lakini bahati yangu mbaya mimi si msomaji, sijua kusoma wala kuandika. Sasa ni mtume gani katika mitume wa Mwenyezi Mungu ambao hawakujua kusoma wala kuandika? Qur'ani 7:158. Ananitizama na macho, ananitizama wallahi na huruma msomaji wangu. Iko nasikia vile maji ninavyokuwa anapachika, nipe nikule. Soma hayo 7:58.
7:158.
Ndio.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ndio.
Sema, ewe Nabii Muhammad, Enyi watu 58 hakundukuniko ambao wanamfuata mtume
Sema. Aha. 58. Anza 57. Ambao wanamfuata mtume Nabii Muhammad, nabii aliye ummi.
nabii aliye umii,
Ummi maanake ni mtu asiyejua kusoma.
asiyejua kusoma wala kuandika
Unasikia? Kwa hiyo Mtume Muhammad hajue kusoma wala kuandika, na kitabu cha chuo kilipewa mtume asiyejua kusoma wala kufanyeje wala kuandika.
wala
Hapa nawatia katika mtego, yani nawatia katika meno mbili ya mamba. Bingwa mwao mapasta wote wenye kuwa hapa na wengine nyuma yangu wasimame, mapasta karibu sita kwenye studio, waje hapo wasimame, waguse tu, wasubutu.
Wasita
Sallallahu ala Muhammad.
Sallallahu alaihi
sallallahu alaihi wasallam.
Huyu ndio Mtume Muhammad ambao ndugu zetu wasio Waislamu wanampinga pasina kujua, wanampinga mtume pasina kujua.
wasallam.
Kwa hiyo Mtume Muhammad katabiriwa katika Biblia. Sasa nakuja na wasubiria sasa waangukie katika mtego, alafu niweze kuwafafanulia ndugu zetu. Hiyo ni moja katika dalili wanazomkataa ndugu zetu kwamba si mtume, na kama watamkataa maana na Yesu atakuwa si mtume.